Hii nyingine tuko na Mheshimiwa Ferdinand kutoka Kwanza, Mheshimiwa Kakai Bisau. Is that mwalimu? Mheshimiwa Mwalimu from Kibra in Nairobi. Asanteni, na nafikiri sababu nimewajulisha, yangu ilikuwa kumalizia mambo ya Mheshimiwa Malulu, Mheshimiwa Rais, that he sought to perfect that which is not working. And Your Excellency, I say that because I want to encourage you, amidst all the negativity that is there with the programs that you are rolling out, the transformative programs that you are rolling out, not just in the funding of our education system, but even in our healthcare sector, Your Excellency, do not be discouraged. March on until you fix and it works, like Malulu Injendi believed in fixing and perfecting that which needs perfection, Your Excellency. Because, Your Excellency, as have been said by my colleague, Honorable Aaron, Senator Aaron, there is a lot of negativity, Your Excellency, misinformation and disinformation. When Ryan spoke here, he thanked Parliament because as a family, as they lay to rest their father today, they do not have a single bill coming from the medical care of the late Malulu Injendi. And that is because Parliament has not paid for his bills from our resources. Parliament has paid for his bills from a medical cover that we all enjoy as members of Parliament, paid for by the people of Kenya from your taxes. And if you are paying medical cover from your taxes for your leaders, then you also deserve to have a medical cover that works as a people of Kenya. And I want to encourage you, as you have been encouraged by many other leaders, including Malulu Injendi, don't listen to the disinformation and misinformation being perpetuated, especially by our media. Focus on your own health, because when your health fails, it is individual and personal, and the pain is only to you and to your family. Bima ya afya ni jambo ambalo ni la kibinafsi sana, na sisi kama viongozi wenyu, vile Ryan ametuambia hapa, familia iko na amani leo, hawana bills wameachiwa za hospitali, sababu walikuwa na bima ya afya ambayo Wakenya wamelipia Mheshimiwa Malulu Injendi. Vile vile sisi kama Wakenya tusipotoshwe na hadithi ambazo zitaenezwa. Tuwe na bima yetu ya afya ambayo itakusimamia wewe binafsi na familia yako wakati utapata ajali ama bahati mbaya ya ugonjwa wa kufika nyumbani kwako. Kwa hayo mengi niwashukuru na tumuombe Mwenyezi Mungu ailaze roho ya Mheshimiwa Malulu Injendi mahali pema hadi tutakapoonana tena mbinguni tunavyoamini kama Wakristo. Amen.
Asante. Wapi makofi ya Majority Leader? Asante.